Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu kwa Kevin Sowax yamekuwa ni mengi sana. Baada ya Kevin Sowax bwana kuwa ameposti video yake akiwa anasherehekea zake siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Location ni nasoma ni Johannesburg, South Africa. Unaona bwana akiwa anacheza na kufurahi na nini. Alafu akaja tu akasema kwamba Sowax birthday surrounded by love and good vibes on my birthday. It's grateful, I'm so grateful for every message, smile and a shared moment. If I haven't been able to respond to everyone, please forgive me. Every word from you means so much to me. Thank you for making this day unforgettable. So baada ya kuwa amesema hivyo, yeye akaja akasema enjoy your life sir. You are too good for that Tanzanian girl and she doesn't deserve your love. So huyu hapa akaja akamwambia kwamba kwa hiyo hawako tena pamoja. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba he doesn't deserve our girl. Anasema kwamba okay, sawa, so do you want him? Take him if you can. Maybe you will be good for him. Yakaja akasema kwamba ulikuwa una haki ya kuachwa shemeji, yani klabu na suti jamani, akaweka hivyo njia ya kucheka. Yakaja akasema dada yenu ndo kaachwa. Sasa kwamba hivi yeye ndo kaachwa, kwamba hivi yeye ndo kaachwa kwani? Yakaja akasema kwani wameachana jamani? Yakaja akasema kwamba we naye unapenda rangi mbili. Yakaja akasema usikute karudia hiyo nguo, anasema usiku inaonekana rangi tofauti. Yakaja akasema kwamba mbwa wewe, tulikufollow kwa sababu ya Hamisa Mobetto, alafu ndo nini sasa mbwa wewe? Maanake hapa watu wameanza kumtukana Kevin Sowax. Yakaja akasema kwamba kafungua anasemaje huyo? Kafungua comment, anasema njoo hapa ndugu zangu. Yakaja akasema kwani bado ni shemeji yetu au tumwani follow huyo? By the way, mpaka sasa hivi bado ametia comment, ametia limit kwenye comment yake, yani watu kwenye kucomment na nini amepiga limit pale. Yakaja akasema pia kwamba fire in the house, dress to impress, anasema dale dale homano, dale dale hamano. Hapa sijui ndo nini hii jamani. Na Kevin Sowax akaja akamjibu dale hamano, akaweka emoji ya moto. Kwa sababu kwamba ina maana sija kublock tu wewe Kevin Sowax, akacheka. Yakaja akasema pia kwamba where is Hamisa Mobetto? We want her. Na akaja akasema kwamba tunamtaka Hamisa wetu, tunamtaka Hamisa, akaweka emoji ya kulia. Yakaja akasema kwamba kamwani follow bwana. Yakaja akasema shemeji shikamoo, vipi nyumbani wazima? Yakaja akasema halafu comments ni zenu peke yenu wa Tanzania. Yakaja akasema vazi sasa jamani du. Yakaja akasema kama mganga katokea Sumbawanga, sijawahi kuzielewa suti zake aisee. Yakaja akasema pia kwamba mshaanza kumwandama tena wa Tanzania hampoi. Kwa sababu kwamba shemeji kama shemeji, shemeji yetu wa dunia, kwa sababu kwamba mwanaume huyu au wa mwisho kwangu aisee. Huyu akaja akasema kwamba shemeji da, kumbe kweli bwana mliachana. Kwa sababu kwamba happy birthday sir. Yakaja akasema pia kwamba shemeji si tuna kwamba si tunasubiria hiyo ndoa hadi tumechoka. Hasa kwamba mbona hivyo lakini. Kwa sababu kwamba hamna shemeji hapo. Kwa sababu kwamba ila watu jamani wana comment bila kusoma maelezo hapo. Yupo kufurahia birthday party yake kuzaliwa na sio kuwa yupo klabu kama mnavyodai. Anasema nyie hao wenzake wanaofurahia juu sherehe ya mwaliko, kawa bongo ana comment bila hata kufuata maelekezo. Yakaja akasema kwamba shemeji huo mshono hapa utadhani bibi Ntalampe. Yakaja akasema wabongo peke yao ndio kwamba ndio sijana maana gani hapa. Yakaja akasema kwamba tuliambiwa huyu jamaa hapendi show off. Yakaja akasema nonsense, kwa sababu kwamba we love you, we love you so much. Mwingine pia akaja akasema happy birthday Kevin Sowax, may God bless you so much with more years to celebrate. Kwa sababu kwamba leo kaachia comment watu ni mapovu tu. Akaja akasema pia kwamba shemeji yupo zake na wifi mpya. Kwa sababu kwamba umetisha ise. Kwa sababu kwamba happy birthday sir. Kwa sababu kwamba kwa nini wagu unafunga comment boss?
Akaja akasema boss number one. Mwingine pia akaja akasema shemeji kaona mimi ndo nikaoe mwanamke mwenye gundu. Anasema kalio gumu kama nyota ya Rushaina, alafu ana watoto wawili, why? Akakimbia zake. So hapa anasema eti shemeji kaona yani mimi ndo nikaoe mwanamke mwenye gundu kalio gumu kama nyota ya Rushaina. Anasema kwamba na Arafa na watoto wawili, woi. Yakaja akasema umekula. Yakaja akasema pia kwamba I say, hii yote ni chuki tu. Anasema kwamba chochote ulichonacho moyoni mwako please, naomba upone kwa sababu utakufa soon. Yakaja akasema pia kwamba this is not okay. Anasema kwamba sisi sote ni wanadamu, haina haja ya kubaguana. Huyu akaja akasema kwamba sasa wewe na bikra yako kwamba sasa wewe na bikra yako una hata mtoto kakushinda kila kitu mpaka bahati, hebu mpisha Hamisa. Anasema tena hana baya hadi maisha humfikii. Wacha wivu dada, shemeji amchukue yeyote, Hamisa hajari. So hapa manake ulichokiandika huko mwanzoni sijamuelewa, lakini anasema kwamba sasa wewe na bikra yako, sijui alikuwa anamaanisha hata mtoto hauna, Hamisa kakushinda kila kitu mpaka bahati, hebu mpishe Hamisa wetu, hana baya hadi maisha haumfikii. Hebu wacha wivu dada, shemeji amchukue yoyote, Hamisa hata ajali. Yakaja akasema kwanza muulize anapo kwamba kwanza muulize anapo pakulia. Okay. Yakaja akasema kunywa maji mengi sana, kula matunda sana, fanya mazoezi, pumzika kwa wakati. Anasema nadhani utapona, huo wivu utaisha.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.